Kumbukumbu la Torati 12 ule mstari wa 17. Usile ndani ya malango yako zaka. Ni mara ngapi watu wanakula zaka kwenye malango yao? Kama sadaka ya zaka inaweza kukufanya uinuke, sadaka ya zaka inaweza kukufanya ushuke chini. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema usile. Anaposikia neno usile, wako wanaostahili kula, sio wewe.
Amen.
Sasa wahubiri wengi wa huko nje wanasema hapana bwana, hilo lilikuwa ni agano la kale. Ngoja niwaambie, Mungu hayuko kinyume na neno lake. Leo kuanzia mwanzo, Alfa na Omega, Mungu ni yule yule. Hajawahi kuwa kinyume cha neno lake hata siku moja. Alichokiagiza. Kwa nini amri 10 za Mungu watu wanazifuata kwenye Kumbukumbu la Torati? Wanasema huko usizini. Akizini anajua nimetenda dhambi. Lakini mtu akila zaka anaona sijafanya dhambi. Mbona nalo ni agano la kale? Usiseme uongo. Mnafundisha watoto usiseme uongo. Mtoto akisema uongo unasema utakuwa mtoto wa shetani. Kwa nini anayekula zaka haambiwi ya kwamba usifanye hivi? Kumekuwa na elimu nyingi sana juu ya hili eneo. Eneo lolote ambalo Biblia imebeba kuinuka kwa mtu, shetani ameweka vita kubwa sana. Eneo lolote ambalo Biblia imebeba kuinuka kwa mtu, Mungu anaposema katika Malaki 3 ule mstari wa 10 mpaka wa 11, anasema leteni zaka kamili, kiwemo chakula nyumbani mwangu, sio nyumbani kwa mchungaji, nyumbani mwangu. Maanake mtu anayetoa zaka anahudumia watu wengi katika nyumba ya Mungu. Anasababisha mafuta yasipungue kwenye nyumba ya Mungu. Anasababisha kama uhitaji hautakuwepo, kanisa lazima liende viwango vingine. Haleluya. Kanisani kuna wajane, kuna yatima. Kuna mtu mmoja alinifuata ofisini, sio wa kanisa hili. Alipofika akaniambia, baba mchungaji, nimekuja nina shida. Nikamwambia piga magoti. Nilipoanza, baba kwa jina la Yesu Kristo. Akasema mchungaji akanitoa mkono, samahani. Nikasema umepona sasa? Naomba tuongee. Akakaa kwenye kiti. Vipi? Akasema hapo unaponiona naumwa, nimeoza. Wameniambia sindano na choma 2 kwa siku, asubuhi na jioni. Sindano moja 7,000. Na hapa nilipo sielewi. Anauza ndizi kwenye kisinia, anazungusha ndizi. Anasema nimeoza. Yaani ungekuwa mwanamke ningekuonyesha namna nimeoza. Na kweli alipoingia nilisikia harufu. Mungu akaniambia, mwanangu, hapo sio maombi, ingia kwenye pochi. Nikaanza, utapona kwa imani katika jina Yesu. Anasema ndiyo mchungaji, imani ninayo ndio maana nimekuja. Ila hospitali wameniandikia niende asubuhi na jioni, nisaidie. Nikafungua pochi, nikajua Mungu hapa amekuja ananipima na mimi. Nikafungua pochi nikampa fedha, akaenda hospitali akapona. Siku nyingine tunakutana, anasema baba, ninakushukuru. Nikaona ameinuka. Nikamwambia usimwache Mungu, tafuta mahali popote pa kusali, lakini usimwache Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mtu anaweza kuja kwa mchungaji hana unga. Usianze rika raba hasopa katika chombo chake cha unga. Ninatamka unga ukaonekane. Yeye anajua hapana, uongo. Unga ili uonekane lazima niende mashineni na mahindi. Mchungaji nisaidie. Hey. Hey. Unafanyaje? Unatakiwa uingie mfukoni. Utampa hela ya debe mbili na ya kusagia. Ndipo anasema Mungu akubariki. Kwa hiyo hata mchungaji ili abarikiwe lazima atoe. Wewe ni nani ambaye hutaki kubarikiwa kwa njia ya kutoa? Haleluya. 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 Ukitaka vingi, kubali kutoa vichache ambavyo Bwana anavitaka. Ukikataa kutoa vichache ambavyo Bwana anavitaka, vitaisha na wewe utakuwa mhitaji. Huwezi kuwa na vitu.